Wote tarehe 2 Disemba waje kushangilia kama sisi tulivyoanza leo, kwa sababu tuna uhakika na matokeo yetu na tuna uhakika na wachezaji watatupatia ushindi kwa kishindo na tutafurahi Tanzania nzima.
Lakini Al Ahly ni nguli kweli kweli.
Nguli huko, nguli huko kwa kina Pacome hakuna nguli huko.
Hilali na Simba toka ngapi ngapi? Hilali na Simba toka ngapi ngapi?
Al Hilal.
La Simba.
Al Hilal ya Sudani.
Ya Sudani. Ya Sudani. Hawa Sudani sio watu wa ajabu. Sisi tunazungumzia mechi ya tarehe 2, sio hiyo. Hiyo kushinda shinda tu brother. Yanga. Hiyo mechi yako. Wewe unaona watu wamekuja hapo kwa sababu gani? Wewe kwa akili yako umeona watu wamekuja wengi kwa sababu gani? Timu za nje sasa hazitusumbui. Sababu kwa tunacheza mpira wa akili na sio wachezaji wetu wana akili na wanajua mpira, wanajua ball. Mechi ngumu sina kuaga hapa kwa sababu kuna makolo nini nini. Lakini uko nje. Wewe.
Kwani kuna wachezaji hawana akili?
Wewe leo kule nje.
Huko kuna umesema kwamba wachezaji wenu wa Yanga wana akili. Kuna hapa Tanzania kuna timu wachezaji wao hawana akili.
Yaani kule wachezaji kule. Kule wachezaji wanatumia akili yao tu na nini na nini au vipi? Yaani hapa kule. Lakini hapa mipira ina mambo mengi. Simba yaingia mikononi. Kwa hiyo mechi zetu Yanga mechi ngumu za nyumbani sio za ugenini.
Kwa hiyo unataka kuniambia kesho shughuli inaisha?
Kesho. Yaani mechi za ugenini sisi hatunaga shida nazo. Rekodi inajieleza.
Tina uzi umeuona lakini jana?
Uzi nimeuona, uzi mkali wa kimataifa, kimataifa kweli.
Uzi umeuonaje uzi?
Uzi mzuri, yani hapa tuna shauku na tuna hamu ya kuvaa, sema ndo wametukatili mpaka tarehe 30. Yaani wametupa mateso makubwa sana.
Vipi sasa kwenye mechi hii ya kesho, wananchi mnatamani mkutane tena sehemu moja kama kipindi kile mnawekewa big screen?
Watafanya la muhimu sana. Yaani hilo ndo wazo langu kwenye akili yangu, yani watuwekee zetu pale big screen Jangwani tuingie kucheki game.
Hamna shida.
Asante.